One of the things that insists is about best practices.
Ndevu nyeupe zilizopambwa na lulu za bandia ikiwa ishara ya sanaa. Uso wa Babu Sheikh Maina ukionyesha upendo na mapenzi kwa sekta hii. Babu Sheikh ana uzoefu wa zaidi ya miaka 30 katika sekta. Yeye ndiye afisa mbadala wa mawasiliano wa jiji la ubunifu la Nakuru, taji alilopigania na kutuzwa Nakuru mwaka wa 2021.
The UNESCO Creative City is a network of cities that have embraced culture and creativity in urban development. And this network was started in 2004, and right now we have about 300, I think 330 members from across the world. And the UNESCO Creative Cities, it's a network coming from UNESCO, UNESCO being the arm of the UN that deals with science, education, and culture.
Babu Sheikh amekuwa mstari wa mbele kueneza jumbe za utamaduni na sanaa, ila anatamaushwa na mapuuza ya serikali.
The challenge is that we do not have people, especially in the government, who are willing to engage in this. I think they look at this and they see it's not adding anything else towards their being paid as a salary. So they do not want to go outside. They want to stretch outside their, they just want to be in their safe pocket.
Nchi machef hawezi afford ile food wana cook, domoptician wanalipwa hawezi hata piga look.
Ni mshairi maarufu nchini ambaye ameendelea kupeperusha bendera ya Kenya kote duniani.
Itakuwaje cry za tajiri ni intellectual, lakini cry za maskini kwa masikio ya justice ni kelele? Itakuwaje mna believe in me na nikicheza kimimi mnashikwa na kiwewe? Itakuwaje unaninyima opportunity ya kupata kazi, lakini kwa club mnataka nipewe? Na evicting via thao inafika malinduru ya mnyonge iwezi fika. Ballot box na DStv zinafika malidisha iwezi fika.
Willie Oeba ameponya nyoyo, ameelimisha na kutia motisha kupitia mashairi yake ya mtindo wa spoken word.
Kenye namsumbua ni mafuta ya ndege. That's the plain truth. Life ain't easy, that's the hard truth.
Oeba ameendelea kutetea uongozi bora kupitia sanaa hii. Bidii yake ya kupigania haki na ukweli haijapokewa vyema na viongozi wa kisiasa. Wakati wa maandamano ya Gen Z, Gavana Susan Kihika katika mtandao wa kijamii aliitaja sanaa ya Oeba kama shairi dogo la hisia. Mtazamo huo kutoka kwa gavana wa jiji lenye tuzo ya UNESCO ya ubunifu wa majiji uliwaacha wengi vinywa wazi.
As we are trying to market Nakuru County to another level, na county na yeye, gavana na yeye anang'ang'ana kutuangusha. Sasa hiyo ndio kitu ambayo imenifanya nikakasirika na nikasema ya kwamba I'm not happy about this, because yeye kama governor ndio signatory wetu kwa ile Creative UNESCO City, and she needs to be one of the people who are making sure ya kwamba haki za msanii hazivunjwi.
Nakuru ni UNESCO Creative City, lakini ni kama county iko out of touch na wasanii. Ukiangalia kwa directorate ya county ya arts, kila watu wanafanya kazi in acting capacity. From the previous regime to this regime imekuwa even worse. UNESCO Creative City, watu wakienda kufanya events Nyayo Garden bado wanalipwa thao 2, thao 3, thao 1.
And I'm here to address Susan Kihika. I know what she did. She went, an attack to one of us is an attack to all of us. And by the fact that she was saying that Oeba is na emotional poems and little poems, my advice to her is she should stop speaking and do some work. Juu Nakuru hatuna kazi, hatuna governor na hakuna kazi yenye unafanya. Wacha kuongea na ufanye kazi.
Sauti yako paza shujaa, simama mstari mbele wakuone.
Mtazamo huo wa gavana uliibua hofu ya kupuuzwa kwa fani hii au kutofahamika kwa taji linaloshikiliwa na Nakuru. Mwenyekiti wa muungano wa utalii kaunti ya Nakuru amesema taji hilo halijapigiwa debe katika sekta hii, akitaja ukosefu wa ujuzi na bidii kutoka kwa serikali na wadau husika kuchangia ukosefu wa ufahamu wake. Hisia hizo zimeungwa mkono na baadhi ya wajuzi wa sanaa.
I would like to see Much more engagement from the part of the government, showing that indeed they feel we qualify to be a creative city. Two, I would like to see support from the government towards the artists.
Wadau wamesema kama taji hilo lingetambuliwa ipasavyo, Kenya ingeweza kujiendeleza kiuchumi na hasa kaunti ya Nakuru kupitia fani hii.
We do not have a mapping. Yeah. So how much investment are we, how much support are we getting? I think it starts from who. Who are we, you know? The artists in Nakuru have not been understood who they are. And the fact that there are no structures to advocate for us, there are no structures to ensure that creatives are being catered for is a big challenge.
There's a lot of ignorance. And then there's a lot of gatekeepers. And there's a lot of misinformation, whereby we have people who pose to be creatives, but they keep on giving a lot of misinformation about where the industry is, how it's going, and all that. And they've been able to fool a few people to be able to follow that direction.
Jiji la Nakuru lina watu kutoka sehemu tofauti, linajivunia utamaduni wa mziki,
Ati no ngũkũhĩmbĩria nĩkĩ mami na niĩ ndirenda kũhĩtĩria ũrĩa ngwendete ngwendete gũkĩra makĩria.
ushairi, uchoraji, densi, mziki wa kisasa, ila wasanii maarufu wamelazimika kutafuta nafasi katika nchi za nje kwa kutoungwa mkono. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.